Nilitaka tu nikuelezee ili uweze kuelewa ya kwamba tulikuwa tushakosana na Mangi na nilikuwa nisha move on na maisha yangu. So hiyo kitu ikaleta drama sana, ikafanya as in hata ika affect kazi yako sana, na hiyo ningeweza tu kuomba msamaha kwa sababu najua ile situation uko nayo saa hizi ni naweza sema pengine ni mimi nilicause, sitakataa.
Kusamehea ni kitu ya muhimu sana kwa sababu kuna ugonjwa zinakuanga kwa mifupa zenye zinahitaji forgiveness.
Hello my viewers, kings and my kings and my queens. Nimewasalimia sana, mko aje? Si tuko poa. We are back then. Tuko hapa, tuliwaambia tunawaletea mambo ndio muelewe kile kinaendelea. So niko na wageni wangu hapa. I have my mom, I have my sister na Mr. King'ori. Si tutawaelezea kenye kinaendelea. So you are welcome, muendelee pamoja nasi. Na ninataka pia kuwashukuru sana venye mmeendelea kusubscribe, kuview, kufollow, kushare. May God bless you. Nawaambianga nyinyi ni watu wangu. Sijui nitaanzia wapi ya kuwasalimia. Mam, si wasalimie kwanza.
Habari zenyu viewers, tumerudi tena. Tulikuwa tumewaambia tutakuja, nilikuwa na ombi moja, Suzie akubali King'ori wafanye biashara pamoja. Saa tumerudi tusikie vile atatuambia. Asanteni sana.
Karibu sana. Tuko na my sister, mpatie hiyo rappel.
Hello viewers. Sijaijipata kwa hii mambo lakini nimejipata kwa mix. Ninawakaribisha sana. Muendelee kusikia venye tunasema. Na asanteni kwa sababu mmekuwa viewers wazuri kwa my sister and I thank God for you. Mungu awabariki tu sana. Nyinyi ni watu wa maana. Baraka.
Asante sana. God bless you my sister. Then Mr. Ongea na viewers.
Hello viewers wa Suzie. Mimi ni King'ori ule Msapere. Niko hapa tu, tumeweza kutembea. Mi sina maneno mingi kama vile mmenizoea. Nimekuja hapa kwa sababu kuna vitu kadhaa nimerealize kwa life, na ndio maana hapa nimekuja hapa ili tuweze kuziangalia na tuweze kutengeneza, tuone vile tunaweza endelesha maisha yetu. Yeah.
Okay, viewers, kama vile mmesikia tuko hapa. Niliwaambia last time tutakuwa na my sister kwa channel kwa sababu niliambia Mama King'ori siwezi taka kufanya behind her back. So ndio maana tuko hapa ili tuweze kuelezewa. Sisi ni kuelezewa tunaelezewa, na pia sisi pia tutaweza kuelezeana ama yeah. So mam, ongea na watu kwanza ndio at least wajue na waelekee. Maybe kuna mtu ambaye hakuona content ya last time, so si unaweza tu tuguzia kidogo tu kwa ufupi, ndio watu wajue ni nini tunaongelea.
Okay, sasa tumekuja wenye wako kuona hiyo ingine, tumekuja juu mtoto wangu King'ori alikuwa anataka wafanye biashara na Suzie.
Sio alikuwa anataka, alikuwa anaomba.
Alikuwa naomba wafanye biashara na Suzie. Sasa nikamleta, sasa nimesema nimlete ndio tusikie vile Suzie atasema, ndio wafanye biashara, lakini mambo ya mapenzi hapa hapana, hakuna sasa. Sasa ni biashara.
Okay, mambo iko hivyo na by the way, umeglow, unakaa vizuri. Kuambia tu hivyo mbele ya kamera, unakaa poa.
Asante. Asante.
Yeah, God has worked on you. Yeah, so kama vile umesikia mama akisema alikuja last time, alikuwa na request, alikuwa ametumwa na kijana yake, na kwa sababu kijana ameona channel zimelala. Na in fact niliwaambia yeye ndio alinionyesha mambo ya YouTube, hata nyinyi mnajua hivyo. So alikuwa na request at least kama tunaweza endelea na hizo mambo za channel na pia mambo za YouTube.
Na pia mambo za biashara. Na pia mi nika request ningetaka my sister akue hapa ili at least akituelezea na yeye pia aelewe ni nini kinaendelea kwa maisha yangu, kwa sababu she is the one who has been taking care of me. Na siwezi saa hii taka mambo ifanyike venye imekuwa, si vizuri hata kidogo. So tutaelezewa kwanza na King'ori kwa sababu yeye ndio ako na maneno, alafu sasa na si tutaongea baadaye. So wacheni tusikie kutoka kwake.
Yeah. So kitu ya kwanza, nimeshukuru sana kwa kuweza kutuitikia tuweze kufika hapa. Najua nilikuwa nimetuma mama aweze kukuja hapa, aweze kuleta request yangu. Okay, sikuwa nadhani itafika hapa as in naweza jipata tukiwa hivi na tukiwa kama tumeketi hivi. But nashukuru Mungu, pia Suzie uliweza kuitikia, hata kama kuna condition lazima madhe akuwe hapa na sister yako. Ninashukuru tu hivyo. Kuna kitu watu hawajui. Wakati nimenyamaza tu hivyo kwa sababu by the way mi nimenyamaza pia mtandao sijakuwa nikipost kitu. Nimekuwa nikijirudia sana kwa sababu kuna vitu mob sana nimezifanya, zimefanya maisha yangu yaweze kubadilika sana, si venye yalikuwa hapo awali. Kutoka ile time tulikuwa tuko na wewe. Na ile time tu mambo zilienda zikaharibika, nadhani watu wanajua story yangu na Mangi na story yangu na wewe. So hizo si story tutarudia hapa kwa sababu kila mtu anajua. Na kama kuna mtu hajui, pengine ataenda aview hizo nini kwa channel yako, ataweza kujua venye kulikuwa kunaendelea. So mimi niko hapa si kwa sababu ya mambo mengi, na niko hapa kwa sababu niko na heshima mingi sana kwa nyinyi watatu, mkianziwa na my mama hapo hivo, na wewe pia na sister yako. Anajua kuna mahali sister yako alinikwamua sitawahi sahau. So pia siwezi kataa mmekuwa wa msaada sana, isipokuwa ni vile mambo iliweza kuhappen. Na mi niseme drama zote zenye zilikuwa zina happen, ilikuwa tu ile hali ya kuweza kukufanya uelewe ya kwamba kitu yenye nilikuwa nimekifanya hapo awali, si ati nilikuwa na bad mind ama nilikuwa tu ile kuchukuana na, yani kuachana na Mangi nikuje niweze kuchukuana na wewe. Nilitaka tu nikuelezee ili uweze kuelewa ya kwamba tulikuwa tushakosana na Mangi na nilikuwa nisha move on na maisha yangu. So hiyo kitu ikaleta drama sana, ikafanya as in hata ika affect kazi yako sana, na hiyo ningeweza tu kuomba msamaha kwa sababu najua ile situation uko nayo saa hizi ni naweza sema pengine ni mimi nilicause, sitakataa, na niseme ni pole na ninaomba msamaha kwa haya yote ambayo nimekucause, kwa sababu hizo madrama zote za online na nini zilikuja zika affect kazi yako. Na pia nikasikia ulikuja ukakuwa mgonjwa, mathe alikuwa ananielezea. Nimejirudia man, na ningetaka tu niombe msamaha. Hata kama okay, mimi sitawahi ingililia mambo sijui ya mapenzi kwa sababu nime grown up pia mimi, ni hizi vitu zimenifunza mambo mengi. Na ile kitu ningeomba tu unipatie chance tu, tukue tu kama mabeste. Unajua before tuingie kwa relationship, tulikuwa tumeanza na tukiwa mabeste hivi nakuja ninanunua hivi, tulikuwa mabeste wazuri sana, ikafika sasa tumeingia kwa mapenzi. So ule urafiki wetu wa kwanza before sasa hizi mambo zote zikue, ningetaka tu turudi. Kwa sababu hiyo biashara venye zilikuwa zinaendelea vizuri sana. Pia mimi imeni affect sana kwa sababu nimekuwa down sana pia kazi zenye nimekuwa nikifanya. 'Cause watu pia huko nje wamekuwa wakinidharau for no reason. Na ningetaka pia watu waweze kunielewa. So sitaki scandals mob na ndio maana nimekuja as in niweze kukuambia tu from deep of your heart unitafutie chance tu unisamehe na uweze kuni accept kama tu marafiki wenye tulikuwa tumeanza na wao. And I hope hayo yote nimekuambia as in Pengine kuna decision yenye ulikuwa umemake tangia mathe alikuja hapa, na ndio maana ukaamua tukuje. Pia sister yako ako hapo, ako hapa na naona anasikiza kila kitu. And I hope yale yote ambayo ninasema saa hizi nitatilia maanani sana. Sitataka ni cause harm kwako ama ni cause hasara kwako. Ningetaka tu ile chance ya at least life iendelee na tuweze kufanya kazi pamoja. Unajua kuna vitu mob sana zimelala kwa sababu ya hizi mascandals. Kama content creation na whatever, YouTube, biashara zako, ningetaka tuweze kuziamsha na tukae tu kama venye tulikuwa tu hapo awali, tukiwa mabeste. So saizi sijakuja hapa kukuforce as in tuweze kurudiana ama ni nini. Nataka tu ule urafiki ili kazi tuweze kufanya pamoja. Yeah.
Nimekusikiza na pia nilisikiza Mathe. Na one thing nataka kusema, my healing ilianza wakati nilifundishwa na nikaambiwa, nikaelezwa na daktari na pia my sister have been insisting that ni lazima niweke mizigo yote chini, ni lazima niweke watu wote chini, ni lazima nikuwe na roho ya kusameheana ndio niweze kupona. And I believe kupona kwangu mpaka mahali nimefika ni sababu ya kukubali hiyo, kusamehe, kuweka mizigo chini, kuweka watu chini walionikosea, walionikos in any way. Na ndio sababu na feel roho yangu saa hii iko sawa, kwa sababu kama si hivyo ama ni hapo mbeleni, I think hata venye mathe alikuja kuniapproach anataka ako na request kutoka kwako, haingekuwa rahisi kukubali. But because nilielezwa na daktari na nikaambiwa ni lazima niweke mizigo chini, nisamehe. Na sistangu na yeye amekuwa na mimi kwa kila hatua, niweze kuweka kila kitu chini ili niweze kuendelea na nianze tena. Naamini kukusamehea nilikusamehea kitambo. But kenye siwezi taka kwa maisha yangu saa hii ni kusikia unataja mambo ya mapenzi. Hiyo ni kitu inaweza fanya nikimbie na niende mbali sana. Mahali hata I think watu wataanza kunitafuta. Kwa sababu I think kuingilia mapenzi ndio ilifanya kila kitu iharibike. Ni kwa sababu wakati hatukuwa na relationship, everything was moving smoothly. So kama umekuwa na lengo, tuendelee na biashara, mambo za content na nini, sina shida na hiyo yote. Na ujue mimi nilisha kusamehea, sina shida kwa roho. Mi niko sawa. Sina kitu nimejiekea kwa roho yangu hata kidogo. My heart is very clean and God knows that. Hata wewe uko pale na unajua ulinikosea, umeaffect maisha yangu, just know that you are forgiven and you have to move on. Ni kwa sababu zote tunaishi kwa neema ya Mungu, kwa sababu si kuwa wazuri, lakini ni kwa sababu ya Mungu at least anatengeneza na mambo na mambo inakuwa sawa. So to me, I'm okay.
Okay, mi nimeshukuru sana, kwanza nishukuru sana. Cause sikuwahi jua kama siku kama hii itawahi fika. Nilikuwa najiuliza maswali mob. Ni siku gani itawahi fika, as in Suzie tukae tu na yeye tu hivi bila vita ama bila mascandals na tuweze kuongea kitu ambayo inaeleweka. But Mungu ameifanya iweze kufikia sasa. Ninashukuru Mungu imeweza kuhappen hivyo. Mi ile kitu ningetaka kupromise Suzie, sitawahi kuhurt tena. Na hii mambo yote imeletwa juu ya mapenzi. Na ni kwa sababu ya kitu sikuwahi kukuambia wakati tulikuwa tunaanza. Pengine ningekuambia tu, hata kama ungeelewa tu, hata kama hatukuwa pamoja pengine ungeelewa. Ni ile tu sasa mimi si kuileta nikiwa wa kwanza, ni mimi ningekuwa wa kwanza kuileta na sikuileta. Hiyo ndio ilicause mambo yote but wahenga wanasemanga yaliyopita si ndwele. Mi tu ningeomba tu tuendelee tu na kazi kama venye tulikuwa.
Yeah, najua kama kazi tukifanya kama venye tulikuwa tunaifanya hapo awali, najua biashara yako itasimama. Mi unajua nikiamua kufanya kazi na ninafanya vizuri, naweza fanya hizo biashara zako ziweze kuinuka tena. Kama ni mambo ya content creation, tunaweza create content na as in at least tuna update mafans na pia kuonyesha mambo ya na biashara. Pia unajua kuna at least unajua kuna content tulikuwa tunafanya like movies, like za station hizi za Kikuyu na whatever. Tumepewa kazi huko na wewe. Kuna ulijua kazi yangu ya content creation na nini, tukapata chance na kufanya hizi nini za like Kikuyu movies za kupeleka kwa TV stations. Tumezifanya. Tangia wakati tuliacha kuzifanya, nimeona changes sana kwa sababu kuna ile mapato tulikuwa tunapata hapo pia inaweza kutusaidia kwa maisha. Ningetaka pia hizo machances zikikuja tuweze kuzifanya, at least life iweze kuendelea. Na mi na promise sasa sitawahi kukulet down, na kama kuna kitu hutawahi taka kusikia kutoka kwangu, mimi sitawahi kuambia. Mi ningetaka sasa we usikie kitu yenye unataka pengine ikusaidie kwa maisha, kama ni mambo na kazi na nini, hiyo tutasaidiana. Lakini kama kuna kitu pengine kama venye umesema vitu kama hizo nisiwahi taja, mimi kitu yenye hutaki kusikia na mimi hutawahi nisikia nikitaja. So, mimi ujue ya kwamba niko hapa ili tuweze kusaidiana kama binadamu na kama tu marafiki. Kwa sababu unajua tu sisi ni Wakristo na pia ile kusamehe tunaambiwa tunasamehe, isipokuwa sometimes inakuwa ni hard sana kusamehe alafu unasahau. Ningetaka tu kukuomba usahau na yale yote ambayo yalipita ili maisha yetu iweze kuendelea as in kama marafiki. Hiyo tu ndio ningetaka kukusihi tu. Na nimeshukuru sana kwa hiyo chance ya umeweza kutupatia tuweze kufika hapa hivi. Na pia nishukuru pia sis, at least umeshikilia Suzie sana. Na mathe alikuwa ananiambia kwa sababu kuna wakati alikuwa anakuja, wakati alikuwa mgonjwa, mi singekuja. Na kila mtu anajua the reason. So, mi kwanza niseme pole sana kwa yale ambayo yaliyokupata na ni ugonjwa na nini. But pia nishukuru sister yako kwa sababu amekuangalia sana. Na pia niseme hivi pia sister yako akiwa hapa, siko hapa niweze kukuharm. Unaona mi si stranger, sister yako ananijua sana. Kuna mahali pia alishanisaidia back then. Na singetaka huo uhusiano ama huo urafiki uweze kukufa tu kwa sababu ya vitu ambazo mimi mwenyewe naweza kuzicontrol. So mi tu ni promise sister yako ya kwamba mi nitakuwa mtu mwaminifu na urafiki wetu nataka uweze kuleta faida katika maisha yetu. Kila mtu, najua kila mtu ako na bills zake za kulipa. Wewe unafanya biashara zako, tunafanya biashara, kila mtu anaenda kulipa bills zake na maisha iendelee tu. 'Cause hata ukiniangalia tu venye niko, mbeleni nilikuwa at least niko na mwili kidogo. Saizi nimeisha, nimekonda sana. Juu ya kufikiria mambo mingi na pia kazi hakuna, inabidi hadi unafanya kazi za vibarua, hadi unapata kibarua hata 300. Unaona hiyo si kawaida yangu. Huko nilikuwa nishaitoka kitambo. So, singetaka nirudi huko kwenye nilitoka, ningetaka tu tuende forward at least maisha ikuwe mazuri kwetu.
Ni sawa, nimekusikia, but ningetaka pia sistangu na yeye aongee kiasi, kwa sababu pia ninahitaji mwelekeo wake. Siwezi taka kufanya decision peke yangu, but nimesema upande wa kukusamehe, nimekusamehe, na kwa sababu nilimuelezea venye tuliongea na mathe, so wacha na yeye atuelezee kidogo venye imekuwa, venye nimekuwa nikiendelea na venye anaonelea, ni kwa sababu najua ni mwerevu kwa hayo mambo. So my sister, si na wewe uongee kidogo at least.
Okay. Mimi ni sister ya Lucy. Kwa wakati huu na jioni hii Ningetaka kushukuru kila mmoja. Asante sana Mama King'ori kwa sababu ulipokuja nilikuambia ya kwamba hakuna kitu tunaweza ongea na wewe bila ya King'ori, kwa sababu nilikuwa nimeongea na sister yangu sana na nimemuelezea. In fact amekuwa mgonjwa sana kwa sababu wakati kulifanyika kulikuwa na zile scandal, biashara yake ilirudi chini sana, na nikawa sasa hata nimemuendea mahali alikuwa, kwa sababu alikuwa mgonjwa sana na hakukuwa na mtu wa kumtakia care. Nikamshikilia saini akapata nguvu. Wakati niliona anapata nafuu, nilimwambia ya kwamba kuna kusamehea ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu kuna ugonjwa zinakuanga kwa mifupa zenye zinahitaji forgiveness, na amenisikiza sana, nimemuongelesha sana na nikamwambia tusiposamehe kama wanadamu hatuwezi enda mbali. So na wakati Mama King'ori ulikuja, niliwaelezea na nikawaambia mkuje, na nawashukuru sana kwa sababu ya kukuja, na karibuni chai tuendelee tu kukunywa isipoe. Na nikawaambia tu mkikuja najua hakuna kitu itaharibika. So kwangu King'ori, sisi hatuna beef na wewe, hatuna ubaya na wewe, hatujakubeba na ubaya. Ingawaje hapo nyuma ni vile tuwezi kwenda kwa kaburi kufunua, kuna vitu zile hata mimi zilinikasirisha kulingana na venye nilikusaidia, siku expect ati unaweza fanyia sister yangu vile ulimfanyia, but hatutarudi nyuma kwa sababu tunataka kwenda forward. So ningeomba tu kuanzia hapa, kama ni biashara, mimi am support of it, kwa sababu ninajua venye sister yangu amekuwa chini, hata alikuwa amerushia kila kitu mikono, ni mimi nimekuwa nikimpembeleza sana ndo arudi venye ako sahi. Na since hata wewe kuanguka kwa binadamu ama kuvunjika kwa mwiko, si kusema hakuna kupika ugali tena. Unaweza omba mwiko kwa jirani. Na kwa sababu ulienda na ukajiita mkutano ukajirudia King'ori, na sister yangu Suzie akajirudia, na mumekutana hapa watu wawili wenye wako mature. Saa zingine shida zinakujanga, si kwa sababu zikuje ziwafuruge ama ziwamalize. Shida saa zingine zinakujanga zikiwa mwalimu, ziwafunze, halafu sasa ndo mjue the way forward. Hizo vitu zingine zote niko against, but biashara kuendelea mbele mimi si yuko against. Hata kama kuna mahali nitawasaidia, mta need support yangu, I will be there. Na ninakuhakikishia Mama King'ori, hawa watafanyanisha kazi pamoja na mambo itakuwa vizuri na wataendelea mbele. Na sisi mahali tunaweza kuwashikilia, hata wewe kule nyumbani ukipata zile mandizi zenye zimegrow uuze, uwa support, na mimi nifanye biashara yenye nafanyanga, na mimi nichukue kitu niwa push, tuone wameendelea. Hiyo ndo furaha yetu. Ndio tena wasichekele, wasiwe katika midomo ya wale wafurahiangi watu wakiendelea. So mimi hiyo chance King'ori uko nayo, that's why uko free huku kwangu na nimekukaribisha na furaha, because nilikuwa already nimekusamehea na nimeongelelea sana hii story. In fact hii story tumeiongelelea na tumeizika kwa kaburi la kusahau. So sisi tuta move forward na mambo itakuwa poa. Na mahali mnahitaji support yangu, mahali mnahitaji support ya Mama King'ori, we will give unto you, na tunajua mambo yenu itakuwa sawa. Mbarikiwe tu sana mkianza hii steps mmeanza, na ninajua kila kitu itakuwa sawa. Asanteni.
Asante sana my sister. Na nilikuwa nimeambia viewers umekuwa wa maana sana kwa maisha yangu. So kwa sababu uko hapa, sikubali tu niseme asante. You have been so good.
Amen.
Umekuwa mtu wa ajabu sana kwa maisha yangu.
Thank you.
In fact, you are the best.
Amen. Thank you.
May God bless you. I salute you. I ever respect you ever and ever.
Asante. Asante sana. I love you, you know.
Yeah, I know, I know.
You know.
Even people know that. Even neighbors know that.
Wanajuanga vile ninakupenda.
Ai, unaniangalia kama katoto kadogo bana.
Ama maziwa ikiwa kwa jiko.
Ai. Kabisa, kabisa, kabisa. By the way, my sister amekuwa wa maana sana. I believe kama sio wewe kunishika mkono, singekuwa nimefika hapa. Si you know, hata nilikuwa ninajua tu 2024 sio yangu. In fact, I was dying for real. But we thank God.
Thank God.
Yeah, kunishikilia, kunipatia nguvu, unanionyesha ni lazima tusonge, mambo itakuwa sawa. Umekuwa wa ajabu.
Nataka kusema kungekuwa na watu kama 100 kwa hii Kenya wako kama wewe, Kenya ingekuwa ya maana. Watu wengi hawangekuwa maskini wa roho. Unajua kuna umaskini ausilia.
Ah, utafanya nilie.
Furahi kwa sababu sahi hatulii.
Mm.
Si tulikuwa na wakati wa kulia.
Mm.
Unakuja kwa bedi yangu unalia, unalia, unalia. Sistangu, kaa chini tuongee sasa. Na tunaongea. Na si Mungu ametupigisha hatua.
Ametenda.
Na yeye si ametenda.
Mm.
So saa hii si ya kulia kwa sababu tuko na huzuni. Saa hii ni ya kulia tukishukuru Mungu.
Mm.
So for that ndio nilisema siwezi taka kuchukua any step bila wewe kujua. Na ndio maana sasa ikakuwa King'ori atajileta, at least tuongee. Na pia viewers, niliwaambia siwezi taka kufanya kitu kinyume. Ndio sababu ninawaelezea history yote, ndio hata mtakapotuona pamoja msikuwe na maswali mingi, sitaki kuwa confused. Na ninawahakikishia me as Suzie, no more love. Upendo wa Mungu huko, biashara tufanye, ma content tupige kabisa, lakini mambo ya love. Na in fact, ninaamini Mungu siku moja atanipatia wangu. Kwa sababu huyu wako wa wangu, huyu wako wa wangu, lakini si mnajua siku alinajua sio wangu. So because of that, tunashukuru Mungu. At least umbali huu amekuwa Mungu wa ajabu na amekuwa Mungu mwaminifu, na tulikuwa tu tunataka mjue hayo kwa sababu inafaa. Inafaa, in fact inafaa. And because of that, sijui kama kuna mtu mwingine ako na kitu angeongezea, kwa sababu sitaki tena tukae sana na tupatie watu mambo mingi. Wacheni sasa muone kwa vitendo. Ni kwa sababu venye nina feel ndani yangu, at least tuta move on na mambo itatendeka mengi mazuri, na pia nyinyi pia mtafurahia. So mtu support kwa kila jambo, kwa kila hali, na ninaamini Mungu atatubariki. Venye my sister amesema atatusupport, na pia mama amesema pia atakuwa hapo, na nyinyi pia mtu support kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa kuview, kwa kufollow, kwa kulike and all that. So mtu ako na kitu tumalizie, tufanye jambo lingine. Mama?
Ningependa kuwarudishia shukurani. Nimefurahi sana na sisi yako, sister yako. Kama vile amewaambia, mkitaka support tutawasupport. Tutawaachilia tena. Tutakuwa pamoja na nyinyi, na nimefurahia tena sana ni vile umekubali mfanye kazi na King'ori. King'ori hata yeye mwenyewe amesema mambo ya mapenzi hakuna. Kwa hivyo tunawaombea Mungu mfanye kazi pamoja. Kazi yenu ikienda chini mnatuambia, tunawasupport. Sawa sawa.
Sawa sawa mama.
Asanteni sana.
Okay. God bless you viewers. Mtu mwingine atamalizia? Mko sawa? So our viewers, kings and my queens, muendelee kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kufollow, muendelee kulike and all that, and God will bless you. Ninawapenda, ninawapenda, si tuwafanyie hivi. And we wish you all the best and a happy new year 2024 and a blessed one.
And happy New Year.
Bye.
Bye.